Taifa, Yanga hajapoteza michezo mitatu kimataifa, amepoteza kwenye mchezo wa klabu bingwa pekee mmoja na michezo ya ligi miwili. Kwa hiyo wakisema kwamba tumepoteza mara tatu mfululizo, wasisahau kwamba na wao wamepoteza mara nne mfululizo mbele ya Young Africa.
Sawa, taki tuambie, mnajivunia Yanga kikosi chenu, mnajivunia kipi?
Of course sisi tunajivunia kwa sababu kila ukiangalia tuna mabeki wazuri, tuna kipa mzuri, lakini pia tuna forward wazuri na tuna viungo wazuri pia.
Turudi kwa upande wa Simba, wazee wa Ubaya Ubwela. Wao wanasema mchezo wa kwanza tumeshinda, tena tumefanya vizuri, na mimi mchezo wa tarehe 8 watafanya vizuri. Hakikishie wao mipango yao pia ikoje. Tuanze na hapa, tuanze na ndugu yangu hapa, tuambie pia mipango yake anayetuambia, kwa sababu mashabiki wa Simba. Karibu, maoni yako kuelekea mchezo wa tarehe 8.
Kwa ujumla mchezo wa mpira ni sayansi. Majigambo huwa tunaweka pembeni kidogo, lakini matumaini ni kwamba Simba Sports Club kwenye mashindano ya kimataifa inafanya vizuri na tuna uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo tunaamini kesho Waarabu tunawashenyenta, hatuna wasiwasi na hilo.
Mnajivunia nini sana mpaka mnajipa imani hiyo?
Sisi ni Wakongo wa hizi kazi. Tumeingia robo fainali mara 4, kwa hiyo tumejifunza.
Lakini angalia tulishia wapi. Kwa kupoteza hii hapa si hatushangai kwanza. Sisi ugenini ndo tunakopiga kuliko nyumbani.
Lakini kauli ya kusema kwa Mkapa toke mtu na mmepigwa na Al Hilal, bado Eliga ana wasiwasi.
Nashikilia shilingi. Naendelea kushikilia shilingi, waeleze, wafute kauli alafu ndio tuwaeleze. Na pia wasicheze kihistoria. Yanga.
Joshua tuambie, Simba inakupa jeuri wapi kwako?
Kikosi cha Simba kimsingi kila uchao kinazidi kuwa bora na kikosi kimesheheni vijana wenye umri mdogo, wana nguvu, na ukirejea maelezo ya kocha Fadlu ni tuna vijana wanaanza na wanafanya vizuri. Tuna kijana Wesu wa Wesu anafanya vizuri, Hamza anafanya vizuri, Shabalala anafanya vizuri, lakini pia kuna nani huyu Kapombe anafanya vizuri.
Okay. Okay.
Sema tu ni ubora wa Spiderman, lakini pia Aisha Manula bado ni mzima. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao hata taifa linawategemea kwa sasa na ni vijana, tofauti na wenzetu wanasema wana wachezaji sawa, lakini spana mkononi. Lakini vyovyote iwavyo basi tunaamini. Mimi kama shabiki wa Simba, mimi ni shabiki wa mpira, na nazitakia heri timu zote mbili, kwa sababu Simba akishinda Tanzania imeshinda na Yanga akishinda pia Tanzania imeshinda. Kwa maana hiyo sisi kama taifa, mimi kama shabiki nawatakia heri Yanga washinde hiyo kesho na Simba nao kesho kutwa washinde, kwa sababu timu zote mbili zikishinda soka letu la Tanzania linakuwa kwa ujumla. Kwa hiyo ukiweka mbali ushabiki wetu huwa kwamba Yanga wabovu, Simba wabovu, lakini linapokuja swala sisi tunapoenda kucheza kimataifa, tunatakiwa tutakiane heri ya, tunatakiwa tukuze mpira wetu, na unaposhinda mechi za nje ama mechi za kimataifa hukuzi tu jina la klabu yako, lakini unakuza soka la Tanzania kwa ujumla, na unavutia wawekezaji, lakini pia unavutia wachezaji wazuri kuja kwenye ligi yetu yeah.
Uhakika wa kushinda Simba magoli mangapi kesho?
Kwa Waarabu wale naamini tutawashinda goli 2-1. 2-1 tunawafumua wale.
Lakini Constantine mchezo wa kwanza alitoa sare na TP Mazembe.
Sasa TP Mazembe pana timu pale sasa hivi, si genge tu la genge la wezi lile. Hamna timu pale. TP Mazembe.
Walitoa sare na sio TP Mazembe, walitoa sare, walitoa si Constantine na alikuwa anacheza na alishinda ugeni, yes.
Sasa yani ukisema Constantine, sisi level zetu yake ni Al Ahly. Tunatoa naye sare pale Misri. Sasa hawa tutawashenyeta na furaha itakuja Msimbazi.
Furaha itakuja Msimbazi.
Sisi Jumapili ni buheri kabisa. Yani tunaingia kwenye Uhuru Day tukiwa tuna furaha na tutaamka saa 4.
Au sio?
Ubaya ubwela.
Na ubaya ubwela.
Tutimishe kwa wananchi. Tutimishe kwa wananchi kwa sababu muda wetu pia umetutupa hapa, tuambie uhakika kushinda upo kwa magoli mangapi? Umepoteza mechi ya kwanza. Inaipa hapo ujasiri upi?
Cheza bana.
Nimekwambia toka awali kwamba uhakika wa kushinda Yanga upo 100% zote. Nimekwambia Yanga anakwenda kushinda goli zaidi ya moja. Sina idadi kamili ya goli, ila tunakwenda kushinda goli zaidi ya moja.
Teki, kwa upande wako pia?
Na mimi naamini hivyo hivyo. Yanga tunaenda kufanya si hata kwa maajabu, ila tunaenda kufanya vizuri.
Kipi mnamwambia Simba kesho kutwa?
Tunamwombea pia ashinde. Kwa sababu sisi furaha yetu sisi wana Yanga tutegemei kushindwa kwa Simba kama ambavyo wao wanategemea sisi tukifunga wapate furaha. Sisi tunaombea washinde, waendelee kufurahi, nchi ifurahi, Tanzania ifurahi.
Asante basi, tulikuwa na watu wa ubaya ubwela.
Wataendelea kutuombea kwa sababu wanajua ukali wetu. Wataendelea kutuombea kwa sababu ukali wetu wanajua. Hatufedheheshi taifa. Hatufedheheshi taifa.
MEJY, wakufa akafe. Kama mnyama anapasuka akapasuke nyingi tu, kwa mtazamo wangu. Yaani wakufa akafe, wakushinda shinde.
Lakini si uzalendo?
Mimi bwana, mimi sina uzalendo. Mimi uzalendo haupo. Kama anapasuka pale Algeria, aniangalie kesho ninachomfanya yule Mwarabu, alafu yeye apasuke kesho kutwa, mimi nitampa lift kwenye ndege ya mama aliyotupa ile Dar es Salaam, nitamrudisha, siwe na shaka. Sio vitonga, mama anatoa gharama, anarahisisha usafiri kwa kitu ambacho kinakuwa ni bora. Alitoa ndege kwenda Pretoria pale, dunia nzima ikashuhudia kwamba Mamelodi kapigwa na Young Africa. Kwa kesho mtu anapasuka pale Algeria, kesho kutwa kama watapata ushindi, ishara Mungu atawasaidia, ila kama anapasuka apasuke tu.
Kwa niogopi. Kuna kitu ulikuwa unaongea hapa bwana.
Mimi hapa nataka niongee tu kitu kimoja. Mimi mwenyewe uzalendo sina. Mpinzani mimi mwenyewe simkubali hata kidogo. Umeona? Mtoto yake nepi, mtoto halali na nini? Mtoto halali na hela. Mtoto yake yani kesho mtani akipona sana goli hizi Akipona sana mtani goli hizi mbili.
mbili.
Kule kuna wenyewe, kule yani wenyewe, yani kule kuna wenyewe. Kama nilivyokuambia mtoto halali na nini? Halali na hela. Mtoto yake nini? Yake nepi. Mtoto yake nepi. Yaani pale wanaenda kupiga msumari kwenye kidole. Unajua ile msumari kwenye kidole?
Ha? Mfululizo hii.
Tayari umepigwa nyumbani. Yaani umepigwa kidole nyumbani. Kwa hiyo kule unaenda kusindilia.
Kidole gani bwana?
Umepigwa tayari kidole kwenye kidole.
Kidole gani hicho?
Hiki hapa hiyo kuonyesha kidole. Umechokonoa kwenye kidole tayari.
Hayo, asante pia.
Kwa nini atambe?
Asante bwana, tumefika tamati kutokana na mjadala huu ambao ulikuwepo hapa kati ya mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho kutwa klabu bingwa pamoja na shirikisho. Siku ya kesho Jumamosi, Yanga Afrika na Dimba majira saa 4 usiku, lakini Simba kesho kutwa majira ya saa 1 usiku. Endelea kufuatilia.